Mtu si rahisi kupata mafanikio. Ndiyo maana unatakiwa kuwa na tahadhari kabla hujaingia katika hiyo kadhia au hiyo changamoto. Unatakiwa kuwa na tahadhari pana zaidi ili kujiepusha au kuepuka yanayoweza kujitokeza. Lakini mbaya zaidi, mko wawili katika safari ya maisha. Wewe unaweza ukachukua hatua zote muhimu, lakini je, aliyokuwa pembeni yako, aliyokuwa karibu yako, mtu wako, mke wako, mpenzi wako, anachukua hatua hizo stahiki? Ni swali la kujiuliza. Lakini jawabu ni ndogo tu. Una kila sababu ya kuelimishana, kuelekezana, kuvumiliana ili muweze kwenda katika njia moja pasipo changamoto nyingi zaidi ambazo zinaweza kuwaletea shida katika safari ya maisha. Ninayazungumza haya kwa sababu mistari miwili inagusa maisha ya kawaida ya kila mmoja kati yetu. Leo kuna mtu anataka kuolewa, lakini kikwazo au alama ya kujiuliza, je, nitagundulika na mistari miwili? Je, akinijua nina mistari miwili, jambo hili litafanyika? Je, nifanye nini ili niweze kuondoa mistari miwili? Kwa dawa gani? Watu hawatopendwa, hutopendwa na wote, na adui wa namna hiyo duniani haipo. Hautopendwa na wote. Kuna atakayekupenda na kuna atakayekuchukia. Kila mmoja na sababu yake. Kuna mtu anaweza akamtukana mtu bila sababu yote ya msingi, lakini ana mtazamo wake, ana sababu zake, amejiuliza, imetokea kufikia uamuzi wa kumtusi mtu. Ni mtazamo wake. Katika safari ya maisha lazima uwe una muda mpana zaidi wa kuchunguza kila unachokiona ili kuchukua hatua stahiki na kuepuka na changamoto, kwa sababu gharama za maisha ya sasa kila kukicha yanakuwa sio rafiki kutokana na mifumo ya nchi nyingi katika dunia hii ya sasa. Umakini unatakiwa na uchukuaji wa hatua unatakiwa. Sasa turudi kwenye nukta zangu mbili za mwisho ili kukamilisha mazungumzo yangu ya siku ya leo. Nukta moja, T.R.Msigwa hatotoka katika mfumo wake au njia yake kwa namna yoyote ile. Kwa yule atayeamua kututukana, hatutotoka katika njia hiyo. Kwa yule atakayeamua kutupongeza, hatutotoka kwa njia hiyo. Na kila changamoto inayotukuta ni lazima tuone ni namna gani tunakabiliana nayo ili kuepuka changamoto hiyo na hatimaye tufikie katika lengo tunalokusudia. Na hatuwezi kulaumu mitazamo baadhi ya watu, hatuwezi. Kuna rafiki yangu mmoja nilimuuliza, nikamuuliza dini ziko ngapi? Dini ziko nyingi sana. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana mtazamo wake. Ni mfano natoa wa dini. Kuna mmoja anaona dini hii ni sahihi kwake kutokana labda kazaliwa au kasoma, kaelewa na kaamini, na anapita katika imani hiyo au katika utaratibu huo au katika dini hiyo. Ni mitazamo. Kwa hiyo mitazamo ya watu, kila atakavyotutazama, kila atakavyotuita, kamwe hatuwezi kutoka huko, kwa sababu tunajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Kwa hiyo kelele hazitotufanya tufikie katika lengo ambalo tunakusudia. Kwa uwezo wa Mungu tunaamini tutafika kwenye lengo, kwa sababu tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua, na dhamira kubwa ni kuleta faraja kwa watu waliokosa faraja, ni kuleta matumaini kwa watu waliokosa matumaini, ni kuwarudishia watu uhusiano waliokosa uhusiano, au kuimarisha uhusiano kwa wale waliovunja uhusiano au ule uhusiano unaotaka.